Ni vita aliyopigana mjane huyu kutoka eneo la Rombo, Kajiado Kusini, anayefahamika kama Mahanga Leramato kwa miaka mingi sasa kuhusiana na ardhi aliyekuwa akiishi na wanawe baada ya kurudi kwa baba yake kwa msichana mchanga baada ya kukataa kuoleka na baada ya baba yake kuondoka na kuhamia sehemu nyingine. Mahanga anabaki na kumiliki ardhi hiyo, ambapo shamba hilo lilikuwa shamba la umma kisha baadaye likapeanwa. Hapo ndipo mzozo wa shamba hilo ukaanza kwa madai kuwa shamba hilo lilipewa shule ya upili ya wasichana ya Mtakatifu Clara iliyoko sehemu hiyo.
Anaitwa Mahanga kutoka hapa Rombo. Wakati masaliwa mimi akapeana kwa kimila ya Kimasai, ilikuwa bado sengi kidogo. Mimi akasema mimi siendi pahali ingine, nakuja kukaa kasaa. Sasa kukaa hii shamba sisi iko akapeanwa na wasee, watu akakuja kuingilia hii mama hama hapa Wamasai. Sasa mimi akamwambia siwezi mimi kuenda, kuna mahali mimi naye naenda. Haya, nendeni, alafu tarehe 5 uje kuenda, kumbe amepangwa pelekwe nini kufungwa.
Hatimaye furaha imerudi katika familia ya Mahanga Leramato baada ya kuhangaika kwa miaka mingi sasa, ambapo anakabidhiwa hatimiliki ya kurithi shamba hilo la ekari 5.
Namwambia kweli Mungu asante, na namwambia hii watu wamefika hapa asante. Mimi nakaa na amani, sitaki maneno mengine ya mtu, na watoto wangu akae na amani, na atafanya kazi ingine vizuri na atajenga vizuri. Amefuata karatasi yangu na nashukuru pacha, leo ameshinda kesi.
Mahanga anakiri kwamba mzozo huo wa ardhi umemsababishia hasara tele, kwani bintiye Nailantei ambaye alikuwa na hudumu kama mwalimu katika shule ya msingi ya wasichana ya Rombo amepoteza ajira ilhali ndiye aliyekuwa tegemeo katika familia yake.
Sasa hii maneno ya hii msichana tena ndio anaumiza roho, kwa sababu mafuta yake ameibiwa, mtoto wangu amefukuzwa bure kwa sababu ya shamba, watoto yangu haipati kazi Rombo kwa sababu haitakikani mimi akiwa iko na kitu, mimi napikwa, watoto anapikwa, mtoto haifanyi kazi, anaibiwa mavitu yake, pesa yake amewasha hapo kwa sababu ya shamba. Mimi naingia juu ya miti kama tulali.
Elizabeth Senei na Beatrice Taiko ambao ni viongozi katika shirika la kijamii hapo Oloitoktok, ambao wamekuwa mstari wa mbele kupigania haki ya mjane huyo kupata hatimiliki na ambao wamefika ili kushuhudia Mahanga akipatiwa hatimiliki yake, wanasema kwamba jukumu lao ni kuhakikisha kwamba akina mama hawakandamizwi kamwe.
Na bado tunaendelea kupigania haki ya kina mama. Maendeleo ya wanawake ama Wang'ani ama CBO, tunatetea haki ya kina mama na kutetea haki ya wasichana. Lakini tunashukuru kwa sababu kesi tuliyofanya na ikafaulu.
Tulisimama na ule mama kwa sababu kitu ya kwanza ni widow, na tukaona ni vizuri kuempower wa mama ndio wengine waone kwamba pia mama anaweza katika community.
Kutoka Rombo, Kajiado Kusini, mimi ni Jacqueline Meyian.